Bwana, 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 bwana.
Ubaya ubwela.
Mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Miquissone.
Miquissone.
Yeah.
Miquissone Jose au Miquissone yupi?
Miquissone Jose au Miquissone Tambwe?
Bwana, tuko Dodoma na leo muda mfupi ujao mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji, wakulima wa alizeti dhidi ya mnyama.
Mnyama. Ndio hivyo tumekuja kama kawaida kuwakilisha, na kama unavyoona tunaendeleza pale tulipoishia, ndipo tunaendelea kutonesha vidonda. Kwa hiyo tunawatayarisha Dodoma. Pale alipogongwa mwenzie Azam ndipo kidonda kinapoendelea. Tunaendelea na dozi kama kawaida, na dozi yetu itaendelea pale pale, tukiendeleza kubaya ubwela kama kawa.
Kwa namna ambavyo Dodoma inacheza, unafikiri utakuwa ni mchezo mwepesi kwa Simba kuchukua alama tatu?
Dodoma kama Dodoma unaweza ukawachukulia ndivyo sivyo, lakini na uhakika kwa timu ya Simba ilivyokamilika na jinsi ilivyo, yani moja kwa moja kana kwamba Dodoma watasubiria matokeo sana. Bado muunganiko wao Dodoma ni mdogo, sio sasa na Simba ambao tunaenda sasa hivi kuunganika. Wewe mwenyewe nadhani unavyoona anayetoka mtu akiingia mtu ni vitu kama vitu. Jinsi ilivyo Simba sasa hivi sio ile Simba ya mwanzo ambao ulikuwa unaweza kuwa unamchekea. Sasa hivi Simba ni kitu ambacho ni adimu sana, na ukiangalia kila mmoja sasa hivi ana madhara. Hakuna mchezaji ambaye ana madhara.
Watu wanasema kwamba leo ndio kipimo cha Fadlu, mechi ya kwanza mkoani.
Kuwa na kipimo ni tumeanza Azam. Nadhani kilikuwa kipimo cha kwanza, tumeanza Amani. Amani Zanzibar. Sasa ukisema ni kipimo kule, kule ndo tulipoanzia na kipimo, na Azam ni mkubwa kuliko Dodoma. Dodoma ni watoto wadogo sana, na tunaamini kabisa Dodoma ni kama tumekuja kuchukua pointi zetu, tunaendeleza pale mshono tulipoendelea kushonea.
Watu wanasema sio kwamba ni kwa sababu ya mkoani, aina ya viwanja.
Ni sahihi kwa Dodoma kama Dodoma ni kiwanja ambacho tumeshakizoea Simba, na ni maeneo ambayo mashabiki wengi wanatoka maeneo mbalimbali na wengi wanakikubali, na jinsi ya hapa tunapajua. Hakuna mahali ambapo Dodoma unaweza kusema Simba kwamba anashindwa kuja kutoka na point. Siku zote anajulikana kabisa Dodoma tunatoka na pointi zetu, tunarudi kama kawaida.
Simba unaiona inachukua ubingwa msimu huu?
Kama kawa. Tena safari hii ni ubingwa ambao tena ni wa pointi nyingi. Angalia ambapo Yanga atakapokwenda kupotea ni mahali ambapo kama atakuja kwenda mkoani. Angalia kama mechi ya juzi ameweza kucheza na wale
Ken Gold.
Ken Gold ya Mbeya, ambapo inaonekana kabisa kwamba kuna udhaifu ambao tayari sasa hivi unazidi kuuona ni mwingi, ambao na madhaifu hayo unaona kwamba watani wetu watakwenda kupotea. Lakini tunakuhakikishia kwa jinsi ilivyo mnyama sasa hivi tunakwenda kufanya vitu ambavyo ni adimu na vitakuwa vya uhakika, na ubingwa huu tuna hiari ya kufanya chochote tunachoweza ili tuweze kurudisha heshima yetu kama mnyama.
Kipi kinachokupa matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu?
Ni kutokana na vijana wadogo. Unaona wenyewe vijana wadogo jinsi ambavyo wanavyokuwa na muunganiko, alafu jinsi ambavyo wanavyocheza football ambayo ni ya uhakika na yenye umakini mkubwa kuliko unavyodhani.
Bwana poa, kila la heri.
Asante sana.
Simba ikishinda leo inafikisha alama ngapi?
Nadhani tunaenda kwenye 16 sasa. 15.
Itakuwa nafasi ya ngapi?
Tutakuwa na nafasi ya kwanza.
Kila la heri.
Asante sana.